بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: باب آداب السير والنزول والمبيت والنوم في السفر واستحباب السرى والرفق بالدواب ومراعاة مصلحتها وجواز الإرداف على الدابة إذا كانت تطيق ذلك وأمر من قصر في حقها بالقيام بحقها. Leo tunakwenda kumalizia mlango huu wa 168 unaozungumzia adabu za kutembea na kupumzika usiku. Vile vile mlango unazungumzia kupendeza kusafiri usiku na kuwahurumia wanyama na kuchunga maslahi ya wanyama na kufaa kumpakia mtu pale ambapo mnyama ana uwezo huo, na yule ambaye anazembea katika kusimamia haki za mnyama, mlango pia unazungumzia kwamba mtu huyo ahimizwe na akumbushwe. Leo tunaanza na hadithi ya 5 katika mlango huu ambayo ni hadithi ya 966 kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala rahimahullahu ta'ala: وعن سهل بن عمرو رضي الله عنه، وقيل سهل بن الربيع ابن عمرو الأنصاري المعروف بابن الحنظلية، وهو من أهل بيعة الرضوان رضي الله عنهم، قال: مر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ببعير قد لحق ظهره ببطنه، فقال: اتقوا الله في هذه البهائم المعجمة، فاركبوها صالحا وكلوها صالحا. رواه أبو داود بإسناد صحيح وصححه الألباني في الصحيحة. حديث يبكي أبو داود وهو حديث صحيح من حديث سهل بن عمرو رضي الله عنه، na inasemekana jina lake ni Sahl ibn Rabi' ibn Amr al-Ansari. Sahaba huyu ni maarufu bi Ibn al-Hanzaliya. Ibn al-Hanzaliya hii ndo al-maarufu yake, kuna baadhi ya visa anatajwa kwa jina hili. Qala huwa min ahli bai'ati Ridwan, na huyu sahaba ni katika wale walioshiriki kwenye bai'atu Ridwan, ile bai'a ambayo Mtume ilichukua kwa masahaba tahta shajara. Qal, anasema Ibn al-Hanzaliya: marra Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama biba'irin, Mtume alayhi salatu wassalam siku moja alipita akamuona ngamia. Qad lahiqa dhahruhu bi batni, mgongo wake umeshikana na tumbo lake, yani manake amekonda sana kiasi ya kwamba kuanzia tumboni mpaka mgongoni pamekuwa padogo. Ndio ikatumika taabiri hii kwamba mgongo wake umeshikana na tumbo lake, manake amekonda, kwenye tumbo hamna kitu. Na hivi ndivyo anavyokuwa hata mwanadamu, tumbo likiwa halina kitu linarudi nyuma, linaofuata mgongo, eh? Lakini likijaa sana ndio panatokea mpaka kitambi, linakwenda mbele. Qad lahiqa dhahruhu bi batni, amemuona yule ngamia tumbo lake au mgongo wake umeshikana na tumbo lake, bi maana amekonda mno. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, ittaqullaha fi hadhihi albahaim almu'jama, mcheni Allah azza wa jalla kwa hawa wanyama wasiozungumza, yani ajma la tatakallam. Albahaim almu'jama hiya albahaim ghairu an-natiqa. Mcheni Allah azza wa jalla katika kuamiliana na hawa wanyama wasiozungumza, kwa sababu wanyama wako inawezekana aina mbili kuu, wanyama wanaozungumza na wasiozungumza. Wanaozungumza ni wapi? Binadamu ni wanyama wanaozungumza. Wanyama wasiozungumza ni hawa wengine. Taban wasiozungumza kwa maana lugha ambayo tunaizungumza sisi, lakini huenda wana mazungumzo yao ya aina Tofauti huko, Allahu a'lam. Lakini wao hawazungumzi kama tunavyozungumza sisi, ndio maana wakaitwa yani hayawanat ghairu natiqa, wanyama wasiozungumza. Ittaqullaha fi hadhihi albahaim almu'jama, mcheni Allah azza wa jalla katika kuamiliana na hawa wanyama wasiozungumza, ngamia na mfano wake. Farkabuha salihatan, wapandeni wakiwa vizuri. Wakuluha saliha, na waleni wakiwa vizuri. Bimaana wewe mwenye mnyama unatakiwa ujali maslahi ya mnyama, kumlisha, kumnywisha, afya yake iwe vizuri, mpaka ikifika wakati unataka kumpanda awe kweli anapandika. Yani umemwandaa kwa ajili hiyo, umemlea vizuri, umemlisha vizuri, umemwandaa kwamba huyu unaweza kumtumia kwenye safari. Ndio maana farkabuha saliha, sio mnyama humpi huduma kadhofika, una safari unataka kumtumia huyo huyo kiasi ya kwamba anahofiwa anaweza akafia njiani. Wakuluha saliha, lakini vile vile waleni hao wanyama wakiwa wako vizuri, bimaana hata unapotaka kumla basi umwandae kwa ajili hiyo, yani awe ni mnyama ambaye ana afya, anafaa kwa ajili ya kuliwa. Yani mpande mnyama anayefaa kupandwa, mle mnyama anayefaa kuliwa. Ndio maana ya haya maneno kwa mujibu wa maandalizi. Idhan katika hadithi hii tunapata iddat fawaid, faida kadhaa. Miongoni mwa hizo al-amru bitaqwa Allahi fil bahaim, yani Mtume alayhi salatu wasalam anatuamrisha tumche Allah katika kuamiliana na wanyama, na munasaba wake ni inawezekana ukatili unaofanya kwa mnyama unaonyesha wewe humwogopi Allah, na huenda huu ukatili ikawa ni sababu ya kukuingiza motoni. Kama ambavyo huruma unayomfanyia mnyama ni ishara kwamba unamuogopa Allah, na huenda hii huruma ikawa ni sababu ya kukuingiza peponi. Waqad dakhalat imra'atun fi an-nar bisababi hirra, na tunajua kuna mwanamke aliingia motoni kwa sababu ya paka, eh? Alimtesa, amemfungia ndani, ampelekei chakula wala hamwachii mpaka akafa yule paka. Allah akamkasirikia akamwingiza motoni. Wadakhalat ukhra fil janna bisababi kalbin, na kuna mwanamke mwingine pia aliingizwa peponi, Allah akamsamehe madhambi yake kwa sababu ya mbwa. Alimhurumia mbwa, mbwa alikuwa amekamatwa na kiu, akamsaidia maji, Allah akalipenda hilo jambo lake, akamsamehe huyo mwanamke madhambi yake. Kwa hiyo al-amru bitaqwa Allah fil bahaim ina maana hiyo kwamba wema unaofanya kwa mnyama ni sehemu katika uchamungu, na ukatili unaomfanyia ni sehemu katika kukengeuka mipaka uliowekewa na Allah azza wa jalla. Lakini pia angalia namna Mtume alivyomuelezea huyu mnyama albahaimi almu'jama. Ameweka hii sifa kwa makusudi kwamba wanyama wasiozungumza, kuonyesha kwamba wanahitajia huruma zaidi hawa kwa kule kuto kuzungumza kwao, sababu mtese utakavyomtesa hawezi sema mimi nimechoka, siendi, unanionea, nitakusemea kwa Allah, hawezi. Tofauti na binadamu, inawezekana unamtesa lakini akaleta mdomo, wewe nipige tu, iko siku, wallahi sikuachi, nitakusimamia usiku. Lakini ng'ombe atakwambia hayo maneno, unamtesa kwamba wewe nitakusimamia usiku, wewe utakuwa kiwete, hawezi. Kwa hiyo kule kuwa almujama ni kuonyesha kwamba hawa wanyama wanahitajia huruma zaidi na zaidi. Aidan katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii ni kumchunga mnyama uchungaji ambao anastahiki kwa mujibu wa matumizi unayomtumia. Kama mnyama mfano ng'ombe ni kwa ajili ya kilimo, basi apate zile huduma zitakazomfanya afae kwenye nini? Kwenye kilimo. Kama ni kwa ajili ya nyama, apate huduma zitakazomfanya awe tayari kwa ajili hiyo. Kama ni kwa ajili ya usafiri, kadhalika apate malezi yale ambayo yanamuandaa kwa ajili hiyo. Na wafugaji wanayajua haya kwamba mnyama huyu anapata huduma hii kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Na ndiyo maana ya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, farkabuha salihatan wa kuluha saliha. قال ونبي جعفر عبد الله بن جعفر رضي الله عنهما قال أردفني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذات يوم خلفه وأسر إلي حديثا لا أحدث به أحدا من الناس.
وكان أحب ما استتر به رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لحاجته هدف أو حائش نخل، يعني حائط نخل. رواه مسلم هكذا مختصرا، وزاد فيه البرقاني بإسناد مسلم هذا بعد قوله حائش نخل، فدخل حائطا لرجل من الأنصار فإذا فيه جمل، فلما رأى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جرجر وذرفت عيناه، فأتاه النبي صلى الله عليه وآله وسلم فمسح سراته وذفراه فسكن، فقال: من رب هذا الجمل؟ لمن هذا الجمل؟ فجاء فتى من الأنصار فقال: هذا لي يا رسول الله. فقال: أفلا تتقي الله في هذه البهيمة التي ملكك الله إياها، فإنه يشكو إلي أنك تجيعه وتدئبه. رواه أبو داود كرواية البرقاني. قوله ذفراه هو بكسر الذال المعجمة وإسكان الفاء، وهو لفظ مفرد مؤنث. قال أهل اللغة: الذفرة الموضع الذي يعرق من البعير خلف الأذن، وقوله تدئبه أي تتعبه. طيب، حديث يعني بكيا الإمام مسلم na kuna ziada ipo kwa الإمام أبو داود من حديث أبي جعفر ambaye ni Abdullah ibn Ja'far radiyallahu anhuma, anasema ardafani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhata yawmin khalfahu, siku moja mtume alinipakia nyuma yake, amenipa lifti sallallahu alayhi wasallam. Yani mtume alikuwa kwenye mnyama wake ngamia au mfano wake, akampakia kwa nyuma Abu Ja'far ambaye ni Abdullah ibn Ja'far. Qala wa asarra ilayya hadithan la uhadithu bihi ahadan min an-nas, na alinongoneza habari fulani sitaki kumwambia yoyote katika watu. Kuna siri alinifichulia bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hii itabaki kuwa ni siri yangu. Lakini cha muhimu, wakana habba mastatara bihi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam lihajatihi, na kitu ambacho mtume alikuwa anapenda zaidi kujistiri nacho anapokwenda kukidhi haja, hadafun. Hadaf ni kama vile kituta cha mchanga au kilima, au haishu nakhlil, au anapenda kujistiri nyuma ya fensi ya garden au fensi ya shamba au ukuta wa shamba, kitu cha mfano huo. Mara nyingi mashamba yao walikuwa wanazungushia kama vile katani au mfano wake, au kuna baadhi ya miti ukienda vijijini inazungushiwa kwenye mashamba, wengine wanatumia kama fensi hata kwenye nyumba. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anapokwenda kujistiri katika vitu anavyopenda au anapokwenda kujisaidia, anapenda kujistiri nyuma ya kituta au nyuma ya fensi ya shamba au mfano wake. Wazana fihi al-Barqani bi isnadi Muslim hadha ba'da qawli haish nakhl, na al-Imam al-Barqani kwenye isnadi ya Imam Muslim akaongeza katika simulizi ya swala hili akasema, fadakhala haitan lirajulin min al-ansar, siku moja akaingia kwenye bustani la mtu mmoja katika maansar. Wanasema alhait ni ile ambayo imezungushiwa fence, ikiwa wazi hivi inaitwa tu bustani, japo mwisho wa siku maana ndio hiyo hiyo. Fadakhala haitan lirajulin min al-ansar, akaingia kwenye bustani moja ya sahaba mmoja wa Kiansar. Faidha fihi jamal, akakutana na ngamia, akamuona ngamia. Falamma raa rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yule ngamia alipomuona mtume, yani falamma raa aljamal rasul Allah, ngamia alipomuona mtume alayhi salatu wasallam, jarjara, alikroma au aliunguruma, oh. Wadharafat ainahu, na macho yake akatoa machozi, oh, analia. Fatahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akamwendea yule ngamia, akamfuata pale alipo. Baada ya kumuona ametoa muungurumo fulani, anatokwa na machozi maskini. Fatahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akamwendea, famasaha saratahu, akampangusa kwenye nundu yake hapo, anamfuta kama vile anamplizi pole yani. Wadhifrahu, na akamfuta hapa nyuma ya masikio. Wanasema hapo ndio sehemu ambayo jasho la ngamia linatiririkia. Sijui binadamu jasho lake linatiririkia wapi, kwenye paji la uso na maeneo mengine, lakini upande wa ngamia Bwana Mtume alayhi salatu wasallam alimfuta nyuma ya sikio hapa, sehemu ambayo anasema ndiyo ngamia anapotolea jasho. Fasakan, alipomfuta hayo maeneo yule ngamia akapoa akatulia. Faqal, kisha Mtume akasema, man rabbu hadha aljamal, huyu ngamia wa nani? Liman hadha aljamal, ni wa nani huyu ngamia? Fajaa fatan min alansar, akaja kijana mmoja katika maansar. Faqala hadha li ya rasul Allah, huyu ni ngamia wangu wewe Mtume wa Allah. Faqal, Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, afala tattaqi llaha fi hadhihi albahima allati malakaka Allahu iyaha, hivi kwa nini humchi Allah azza wa jalla kwa huyu mnyama ambaye Allah amekumilikisha? Fa innahu yashku ilayya, huyu mnyama ananishtakia, annaka tuji'uhu, kwamba wewe unamshindisha njaa, humpi chakula, watudaibuhu, na unamchosha katika kazi unazompa. Kwa hiyo haya maneno yakawa kama vile maelekezo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba amtendee wema huyu mnyama, asimshindishe njaa na asimchoshe kwa kumpa kazi ambazo hazimudu au haziwezi. Taban, hadithi hii inatufunza mambo kadhaa. Miongoni mwa hayo unabainika katika hadithi hii muujiza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, unaonyesha yani ukweli wa utume wake. Na katika yale yanayoonyesha muujiza wake ni pamoja na kuzungumza na huyu mnyama. Yani mnyama alimsemesha kiasi ya kwamba yule mnyama kaunguruma tu na kutoa machozi, kumbe ikawa ni lugha ambayo anamsemesha Mtume alayhi salatu wassalam, na Mtume akamuelewa. Ndio maana akamwambia mwenye mnyama, huyu ananishtakia kuwa unamshindisha njaa na unamchosha. Yani wewe leo msikie tu punda lele, utajua anasemaje? Huwezi jua. Lakini Mtume alimsikia ananguruma na anatoa chozi, akaelewa kwamba huyu ni moja mbili tatu. Na Mtume hapa hakuwa anaigiza, yani anachokizungumza ni kweli ambacho kakisikia na kashtakiwa kutoka kwa huyo mnyama. Kwa hiyo inaonyesha sehemu katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aidan katika faida tunazozipata, tawadhuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa kamalu shafaqatihi wa mazidu rahmatihi. Hii inaonyesha pia jinsi gani Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa mpole, mnyenyekevu, mwenye huruma kwa wanadamu, lakini vile vile pamoja na wanyama sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika yale yanaonyesha tawadhu yake Mtume alayhi salatu wasallam katika hii hadithi ni kumpa lifti huyu Abu Jaafar, yani kumpakia katika mnyama aliyekuwa amepanda yeye sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii inaonyesha tawadhu kubwa, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasallam ni kiongozi wa juu, na kiongozi wa juu katika hali ya kawaida ni watu ambao wanakuwa na huduma special, huduma maalum. Lakini Mtume yeye kwa tawadhu yake alikuwa anajichukulia kuwa wa kawaida, na hili kalifanya zaidi ya mara moja, kuwapa lifti baadhi ya masahaba zake. Ni zaidi ya sahaba mmoja kamfanyia. Hapa tunaona Abu Jaafar kafanyiwa, Muadh naye ibn Jabal alishawahi kufanyiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hii inaonyesha tawadhu ya hali ya juu aliyokuwa nayo sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aidha, katika faida tunazozipata ni huruma yake Mtume alayhi salatu wassalam kwa wanyama na maelekezo aliyokuwa anayatoa kwa wale wamiliki kwamba wamche Allah azza wa jalla katika kuwahudumia wanyama. Aidha tunapata mafundisho hasa kwa wafugaji na wale wanaomiliki wanyama kwamba wanatakiwa watendee haki hao wanyama, na kama tulivyoeleza kwa mujibu wa matumizi waliowaandalia. Kama ni mnyama kwa ajili ya mizigo, basi aandaliwe kimizigo mizigo kutokana na zile huduma anazopewa. Lakini kama ni mnyama labda anaandaliwa kwa ajili ya nyama tu au kwa ajili ya maziwa tu, apewe huduma hiyo. Leo tunaona jamani, watu wanapata tabu, wananunua pumba nini na nini nini kwa ajili ya kuku, sijui kuku wa mayai. Kwa hiyo anampa huduma ili ampe mayai, maana yake anajua bila ya huduma hii, bila ya pumba moja mbili tatu hupati mayai. Kwa Kwa hiyo kadhalika unayemwandaa ili akulimie, ili awe ndio usafiri wako, unatakiwa pia umpe huduma ambazo zitakuwa ni huduma rafiki. Usimshindishe njaa ukampa kazi ngumu, usimchoshe ila hali hujamuandaa kwa ajili ya jambo hilo. Hadithi ya mwisho katika mlango. Qala an Anas radhiyallahu anhu qala kunna idha nazalna manzilan la nusabbihu hatta nahulla ar-rihal. رواه أبو داود بإسناد على شرط مسلم وصححه الألباني في المشكات. وقوله لا نسبح أي لا نصلي النافلة، ومعناه أن مع حرصنا على الصلاة لا نقدمها على حط الرحال وإراحة الدواب. حديث 168 آخر حديث في الباب. Imepokelewa na al-Imam Abu Daud kwa masharti, imekidhi vigezo na masharti ya Imamu Muslim. Wal hadithu sahihun sahahahu al-Albani. Min hadithi Anas radhiyallahu anhu, anaipokea Abu Daud kupitia hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, amesema kunna idha nazalna manzilan, tulikuwa tunapoteremka sehemu, tukiwa safarini tukateremka sehemu kwa ajili ya kujipunzisha. La nusabbihu ay la nusalli nafila, hatusali sunna hatta nahulla ar-rihal, mpaka tushushe mizigo kwa wanyama. Yani ile mizigo ambayo tulikuwa tumebebesha wanyama, tukifika sehemu tunataka tupunzike, tunaitua chini kwanza ile mizigo ili wanyama wapate kupumzika, alafu kama ni kuswali sunna na mfano wake ndio tunaswali baada dhalik. Taban hadithi hii inatupa faida kadhaa, au simulizi hii inatupa faida kadhaa. Miongoni mwa hizo istihbabu irahati albahaim bilhatti anha qabla alishtighali biibada au ghairiha lima lahiqaha min at-ta'ab. Inapendeza unapokuwa safarini ukataka kupumzika, ushushe ule mzigo kwa mnyama hata kabla ya kuswali sunna au kabla ya kufanya jambo jingine. Na taban hii inahusiana na mnyama tofauti na usafiri wa hivi sasa. Otherwise kama usafiri nao wa hivi sasa unaumia pia. Lakini kwa mnyama labda unasafiri upo na ngamia, umembebesha shehena ya mizigo, umefika sehemu unataka kupumzika, ile mizigo iteremshe na yeye apumzike kwa amani. Ukitaka kuanza safari tena utapakia mizigo, utaendelea na safari. Na hichi ndicho walichokuwa wanakifanya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na hirsi zao za kufanya ibada, lakini pia walikuwa na huruma ya hali ya juu ya kuwahurumia wanyama. Aidan katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii, istihbabu tanafful fi safar, kupendeza kuswali sunna watu wanapokuwa safarini. Na masahaba walikuwa wanafanya hivyo hasa kwenye qiyamul layl. Na katika sunna ambazo Mtume alikuwa haziachi hata anapokuwa safarini pamoja na sunna ya witr. Alayhi salatu wassalam alikuwa anadumu na sunna hii. Hizi kablia na baadia nyingi alikuwa anaziacha, labda sana sana na hizi rakaa mbili za kabla alfajiri. Lakini umuman inapendeza mtu kuswali sunna hata akiwa safarini. Na kuna sunna za aina mbalimbali, ukiachilia mbali witr, kuna sunnatul wudu, ni katika sunna ambazo zimethibiti, unaweza ukazisali fil hali wa fi tirhal, unapokuwa mkazi na unapokuwa safarini kadhalika. Na hii faida tunaipata katika hadithi hii kwamba hatukuwa tunasali sunna mpaka tushushe mizigo kutoka kwa wanyama. Maana yake katika yale yanayopendeza kufanywa safarini na masahaba walikuwa wanafanya ni pamoja na kuswali sunna, pamoja na takhfif ambayo msafiri kafanyiwa, ikiwa ni pamoja na kupunguziwa sala, kuruhusiwa kukusanya sala. Lakini katika baadhi ya sunna ni vyema akaendelea kudumu nazo talaban limazidi fadlin, ikiwa ni pamoja na qiyamul laili na salatul witri na nyingine katika sunna tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tuishie hapa. Mlango ujao wa 196 tutaanza nao, au 90 169 tutaanza nao insha Allah taala katika majlisi ijayo. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.